Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Muislam, ndugu mtazamaji, kama tulivyoona katika upande wa kwanza Tawjeeh ambayo ni subhanaka allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Nini haya maneno inakusudiwa kitu gani? Leo tutamalizia kipande cha pili katika Tawjeeh. Inni wajjahtu wajhiya, hakika yangu mimi ya Rabbi nimeelekeza uso wangu. Hapa umetajwa uso, lakini haikusudii uso tu, sababu mtu akisali haelekezi uso wake tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aelekeza kila kitu chake kinaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu uso wake, moyo wake, kiwiliwili chake chote, fikra zake na kila jambo lake liko mbali na dunia, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inni wajjahtu wajhiya, hakika yangu mimi nimeelekeza kila kitu changu. Hii ni makusudio, sio uso peke yake. Lilladhi, kwa yule ambaye fatara samawati wal ardha, aliumba mbingu na ardhi. Kwa mimi ibada yangu ni kwa yule ambaye aliumba mbingu na ardhi, anayemiliki mbingu na ardhi. Wa hanifan, halikuwa mimi nimeelemea, nimeegemea, mwelekeo wangu umeelekea katika Uislamu. Hanifan wama ana minal mushrikina, na mimi ya Rabbi si katika wale ambao wanakushirikisha, wanafanya shirki, wanakuabudu wewe na mwingine. Mimi ibada yangu ni kwa ajili yako peke yako, ni kama ulivyosema kule wala ilaha ghairuka, na hapa anatilia mkazo wama ana minal mushrikina, na mimi si katika wale ambao wanaokufanyia shirki, ewe Mola wangu. Kwa Tawjeeh hii mtu anaposoma akiwa Kiarabu kwake kitampiga chenga, kutafsiri neno neno itakuwa ni vigumu sana kwake. Lakini ndugu mtazamaji, tunakupa akiba ya maneno, tunakupa nasaha, tunakupa maelekezo ili usije kusema mimi sijui Kiarabu, kwa kufuata neno neno itanipa shida. Basi jua japo kwa ujumla haya maneno ninayosema hapa sasa hivi, hii Tawjeeh madhumuni yake nini? Lengo lake nini? Kwa nini nasema hivi? Kunapokaa pale mtu anaposoma subhanaka allahumma bihamdika, Tawjeeh yote ile ai katika nafsi yake. Haya maneno nasema hapa namtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa vile vile namtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa vile vile nasema kwamba mimi namwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kumwabudu, kwani nafsi yangu na itikadi yangu naamini ya kuwa Allah ndo anapasa kuabudiwa kwa haki, kwani miungu yote hii si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi ya Rabbi najitoa katika magrupu ambayo wanakushirikisha. Mimi imani yangu, imani ya kitendo na maneno, ni kusimama mbele yako na kufanya ibada kwa ajili yako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maneno kama haya au mfano kama haya, mtu wakati anaposoma Tawjeeh ailete katika moyo wake, katika fikra yake, ili fikra yake ishughulike katika sala na awe anahesabika katika watu ambao wana khushu'i katika ibada zao. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika mambo yetu na atujalie ibada yetu ni katika jambo ambalo ni muhimu zaidi katika maisha yetu, ili tuweze kuokoka na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.